Call me Lover, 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 Lover Boy. Ngoma inaitwa Lover Boy, mshikaji anaitwa Barnaba Boy Classic. Barnaba Boy bana, ngoma ya kwanza ambayo ilimweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni Wrong Number. Wrong Number 2009 nafikiri, kitu kama hicho. Of course, yeah. Ndio ngoma ambayo ilimweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava, lakini mpaka leo ni mwanamuziki ambaye tunajisifia naye kuwa naye kama Watanzania, tunajisifia naye kuwa naye kama taifa la Tanzania kwa sababu anatupaisha kila siku. Morogoro, I see you Barnaba Classic. Au vipi? Aha. Sasa Barnaba pia kama ulikuwa ufahamu, nataka nikuchane kitu kimoja. Alipanga kwamba ataachia album mpya mwezi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, lakini ikashindikana. Album alikuwa amepanga kuipatia jina la 88. Yaani aliipa jina la 88 kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 ndio happy birthday yake, na tarehe 8 ni siku ya wakulima, siku ya wakulima Tanzania. Kwa hiyo akawa ameappreciate hicho kitu kwamba kwa sababu ni siku ya wakulima, alafu pia ni happy birthday yake, akapanga aipe album hivyo, lakini album ilishindikana kutoka tarehe hiyo na mpaka leo album hajaachia, lakini mpango ni kuwa mwezi wa 12 na Barnaba anaachia album yake hiyo mpya ambayo hajasema ataipa jina gani jingine, kwa sababu lazima abadilishe jina kutokana na tarehe zimeshapita. Bobu anaitwa Barnaba Boy Classic, mimi naitwa Nelson Munema, this is VMix. Lakini story ya Barnaba tuko nayo hapa hapa mjengoni. Ushawahi kujifikiria kama High Table Sound ni record label au ni, of course ni studio? Yeah, ni record label, ana manage wasanii pale au mchongo umekaje kaje? Story yake tunayo hapa ndani ya VMix, kilicho bora zaidi CHANNELTEN. Yeah.
High Table Sound ni studio ambayo inafanya kazi za muziki, production, activity na advertisements hapa na pale na jingles na kurekodi muziki mbalimbali, taarabu, mdundiko, mchiriku, bongo flava, lakini pia ni studio record label ambayo inamiliki wasanii. Lakini plan yangu kubwa ni kumiliki wasanii wa kike tu, kwa sababu ndio nataka kuwa tofauti kwenye soko la biashara na nahisi na waweza na wamudu, kwa sababu nimekuwa ni mwandishi mzuri sana kwenye nyimbo za mabinti. Nina nafasi na fursa nzuri ya kufanya muziki mzuri na kufanya marketing nzuri kwa wanawake. Mabinti chanza kuwapata kama wawili, bado wawili, kwa sababu nahitaji wanne tu kwanza. Kizuri kingine ambapo hivi karibuni nafungua website yangu ambayo iko www.barnababoy.com. Ala nzuri, na hii website yangu ambayo baada ya watu kuhangaika kwenye mambo Wikipedia na kunitafuta sana, utakuwa ukienda straight ukaandika pale Google Barnaba au www.barnababoy.com, you can go inside kwenye ile www.barnababoy.com, utakutana na vitu vingi, utakutana na website yangu, biography yangu, documentary yangu, namna na schedule yangu ya kazi, biashara na namna gani nafanya, namna ya kunipata, social networks, social references hapa na pale, namna kila kitu utanipata kule kwa ndio atakachohitaji kuhusu Barnaba Boy.
Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am my innocent baby. Oh, da da day. Don't call me lover boy. Don't call me, call me, call me lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am my innocent baby. Oh, da da day. No, baby. Nalalia gunia sio kama napenda no. Au kama mpenzi wako wetu namhudumia, wengine wanakuja kumtumia, amna love siku hizi wananunua Washenzi bora wamalize na kutulia, wakimaliza waishi.
Aha, kumbe mchongo ndio umekaa hivyo bana. Basi sawa, lakini kumbuka pia kuhusiana na Barnaba Boy alishawahi kusema kwamba hataki kuihusisha familia yake na muziki wa bongo ambao anaufanya. Hataki kabisa, na sababu kubwa yeye kutokuhusisha familia yake na muziki wa Bongo Flava ambao anaufanya, anadai kwamba anaipenda sana familia yake. Kwa hiyo anahisi kama akiwachanganya familia na music kuna vitu vitakuwa haviko sawa. Na ukitaka umboe Barnaba, muulize kuhusiana na kuchanganya familia na muziki wake. Kama ana panic hivi, yani jasho kama kinaanza kumtoka hivi, lakini sio kesi mzee.